Katika kikao chetu cha lishe cha mkoa tuliona 60% ya watoto wa umri wa miaka 15 hadi 19 wana ukondefu. 60% ya watoto wetu, kwa mfano hapa Singida, sijui kwa mikoa mingine, lakini ukondefu ni huo huo. Unafikiri huo ukondefu unaletwa na nini? Watoto wanashinda mashuleni huko hawali chochote, wataacha kukonda. Kwa hiyo na miaka 15 hadi 19 si ni umri wa shuleni huu? Ni umri wa shuleni wa sekondari. Sasa 60% wana ukondefu, tena ukondefu mkubwa. Hata watoro watakuja shuleni kufanyaje? Kula chakula. Lakini wakati anasubiri chakula kiive anafanyaje? Anasoma. Walimu ni kielelezo katika jamii. Walimu, sitegemei kuona walimu wanawake walevi. Twendeni tukajiheshimu. Twendeni tukajiheshimu katika swala la mavazi. Twendeni tukajiheshimu. Tunakuwa mbele ya watoto. Watoto wanajifunza mambo mengi kutoka kwetu. Uko mbele ya mtoto, umevaa kimini chako kinaonyesha mpaka juu ya goti. Nyuma sasa, kwa nini unawaonyesha watoto mwili wako? Kuna faida gani?
Acha nilingie chama changu cha walimu, acha nilinge. Bado kilio cha walimu kipo, hatuwezi tukasema ni amani daima. Bado tuna kilio cha kikokotoo ambacho ni kaa la moto kwa watumishi wake. Mama ni mfariji kwa mioyo iliyovunjika katika habari ya kikokotoo, tuna imani naye. Tumuombe kupitia sauti yako, kupitia ushauri wako na viongozi wengine wote, turudi kwenye kikokotoo cha zamani ambacho kiko rafiki kwa mazingira ya mwalimu wa Kitanzania, kwa sababu mwalimu akipewa faraja na akithaminiwa, watoto wa Tanzania wanapata elimu bora na wala sio bora.
Tunajua kwamba habari ya kikokotoo imewagusa wengi kama watumishi wa umma. Kabla ya hapo, kabla ya mabadiliko ya kikokotoo, kulikuwa kuna namna ambayo mafao mtumishi akistaafu alikuwa anapata package kubwa ambayo ilikuwa inamfurahisha na kusababisha kufanya yale ambayo alikuwa hajafanya katika maisha yake ya utumishi. Lakini baada ya mabadiliko ya hii formula ambayo imekuja mpya hii, kile kiwango ambacho alikipata alikuwa anatakiwa kukipata kwa wakati mmoja baada ya kustaafu mtumishi kimeshuka.
Changamoto iliyopo kwa kikokotoo kilichopo sasa hivi, ile lump sum ambayo mtumishi akistaafu anapewa inakuwa ni ndogo, na kwamba kikokotoo hiki kinafanya kwamba ile monthly salary, ile monthly ambayo anaipata kila mwezi inakuwa imeongezeka kidogo kiasi kwamba mtumishi anapostaafu haitegemei sana ile, anatamani kupata lump sum ambayo iko juu kidogo ili aweze kufanya mambo yake ambayo alikuwa hajaifanya wakati anafanya kazi za kiutumishi.
Unapokuwa darasani, kikokotoo kile kinaathiri kabisa kuanzia darasani na hata maisha ya nje ya mwalimu, kwa sababu unakuwa unajaribu kuangalia, unawekeza muda mwingi kwa watoto. Kazi zetu kama mnavyoifahamu, unafundisha, unasaisha, unaandaa, lakini wakati huo huoni kesho yako iliyo njema. Kwa hiyo unafika mahali inakatisha tamaa. Kwa hiyo mkombozi pekee ni kusikia sauti ya mama au kusikia sauti ya serikali imesema jambo ambalo litatutia moyo na kutuongezea nguvu ya kufanya kazi zaidi.